Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nawashukuruni sana kwa uwepo wenu kwenye eneo hili. Ndugu zangu, ninayezungumza nanyi naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Leo tumekutana hapa kwa jambo moja kubwa, kuzungumza kesho yetu kama wanadamu. Ndio lengo kubwa ambalo limetukusanya hapa. Na niungane na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wakati tunapewa taarifa kwamba kutakuwa na zoezi la kupanda miti nje ya ofisi, mimi nikajua ni shughuli ndogo, kwamba tukifika hapa tunakwenda moja kwa moja kwenye kupanda miti, halafu tunapeana maelekezo juu ya namna ya kutunza hiyo miti. Lakini kwa maandalizi haya ninayoyaona, hii ni shughuli kubwa sana ambayo mmeiandaa kikamilifu, wenzetu wa Hudefo na wadau ambao wameambatana nao. Tulipaswa shughuli hii tuipeleke eneo lenye watu wengi sana, ili ujumbe huu ukawafikie watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu wa Fanikiwa Microfinance pamoja na Platinum Credit kwa kushirikiana na Hudefo, jambo hili la Mti Wangu Tanzania Yangu tusiishie kuembezana sisi tu hapa wenyewe, tuwapelekee wenye Tanzania yao ambao ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioko wengi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo naona mlilichukulia kama dogo hivi, jambo hili kubwa na zito. Lakini kwa nini ni kubwa? Mazingira ndiyo yamebeba mustakabali wa maisha yetu. Na niwaambie wale ambao wanatusikiliza wote, bila mazingira hakuna maisha. Mazingira tukiyalinda, mazingira tukiyatunza, basi mazingira haya yatatuhifadhi na maisha yetu yatakuwepo. Na utunzaji wa mazingira unaanza na dhana ya upandaji miti kwenye maeneo yetu. Dunia kwa sasa inapita katika kipindi kigumu cha mabadiliko ya tabianchi. Na moja ya sababu ya kupata changamoto nyingi za mabadiliko ya tabianchi ni kwa sababu tumeyaharibu mazingira, ni kwa sababu pia hatupandi miti na hatuitunzi miti. Sasa mazingira yana kanuni moja: ukiyaharibu yanakuadhibu. Hiyo ndio kanuni kuu ya mazingira. Ukiyaharibu mazingira na yenyewe yanakuadhibu. Ukiyatunza mazingira na yenyewe yanakutunza. Nitoe pongezi nyingi kwa namna ambavyo mmetukutanisha hapa ili tuzindue kampeni mahususi ya uhifadhi wa mazingira inayokwenda kwa jina la Mti Wangu Tanzania Yangu. Hongereni sana tena sana kwa uzinduzi wa kampeni hii. Sasa niseme kidogo kuhusiana na kampeni hii. Wenzetu wa Platinum Credit pamoja na Fanikiwa Microfinance kwa kushirikiana na Hudefo, jambo hili mmelifanya ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa ndio champion wa utunzaji wa mazingira toka wakati huo akiwa makamu wa rais. Niwakumbushe wale mnaofuatilia na wa TFS wa Temeke watakuwa mashahidi. Mwaka 2017 katika barabara ya Kilwa, tunaita Kilwa Road kule, makamu wa rais akiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati huo alizindua kampeni maalum na mahususi ya upandaji miti iliyokwenda kwa jina la Mti Wangu. Akahamasisha Watanzania kupanda mti. Leo hii miaka 5 baadaye wanajitokeza Fanikiwa Microfinance, wanajitokeza Platinum Credit, wanajitokeza Hudefo kuendeleza ndoto ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana kwa ubunifu huu ambao mmekuja nao.
Lakini makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Isdor Mpango mwaka huu alizindua kampeni ya upandaji miti mkoani Dodoma na akatoa maagizo mahususi kwa kila halmashauri kuhakikisha inapanda miti 1,500,000. Tupande miti. Leo hii ninayo furaha kusimama mbele ya wadau wa mazingira kuwapongeza sana wadau wetu Platinum, Fanikiwa na Hudefo kwamba mnaendeleza maagizo ya makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Isdor Mpango. Hongereni sana tena sana. Lakini tatu, mnaitendea haki dunia na nchi yetu. Nitoe rai kwa wadau wenzangu, kampeni hii ya Mti Wangu Tanzania Yangu, malengo yake ni kila mtu aone fahari kuwa na mti aliyoupanda mwenyewe akautunza mwenyewe ili ukaisaidia Tanzania kuwa salama kwenye eneo la mazingira. Na siku hizi ni moyo tu wa uzalendo huu wa kupanda miti kama unashuka shuka hivi. Lakini kwa wale ambao wamesoma zamani sana kama akina mzee wangu Mzee Robert Mbowe, Mzee Juma Jafari Nyaigesha, lakini wazee wengine kama akina Esther Ndoha, ilikuwa kwenye shule zetu za msingi na sekondari, unapoanza tu kidato cha kwanza unakabidhiwa mti wako, unaupanda mwenyewe. Kwa shule za msingi kuanzia darasa la 4 unapewa mti wako. Ukishapewa ule mti ule unaupanda na unautunza, unaulinda kweli kweli. Unakwenda kutafuta kingo, unauzungushia mti, na ukifika ukakuta mbuzi amekula mti, majuto unayopata kwenye moyo ni makali sana, na walimu wanakuwa wakali kweli kweli. Jambo lile lilikuwa linatufanya tuone raha na fahari ya kuhakikisha kwamba unautunza mti. Na mpaka leo mimi nikienda kwenye shule ya msingi niliyosoma na kwenda na utembelea mti ambao nilipanda, huwa nauona umekuwa vizuri sana, huwa nafarijika sana kuona jambo hili. Kule Temeke pia nilipanda mti. Hapo chini Ubungo nimepanda mti wangu. Kwa siku nitakapokutana na diwani wa kata ya Ubungo, moja jambo kubwa ambalo nitamsisitiza ni kuhakikisha mti wangu ule ambao niliupanda pale Ubungo haufi. Kwa bahati mbaya bado sijakutana naye diwani wa kata ya Ubungo. Najua hapa tunaye mstahiki meya. Wajibu tulio nao ni kutunza miti. Na leo hii ninakwenda kuzindua kampeni hii ya kupanda miti 10,000 chini ya ufadhili wa wadau wetu Fanikiwa, Platinum na Hudefo. Si tu kuzindua kupanda mti, kwanza ninafanya zoezi la kugawa miti mwenyewe. Kila mtu nampa mti wake leo hapa. Na nitaanza na ofisi yangu. Dereva wangu atakuwa wa kwanza, nampa mti. Sasa ukauke huo mti. Afisa tawala nampa mti, ukauke huo mti. Wote wote waliopo huko NIDA nitawapa miti. Ofisi ya Jeshi la Akiba nawapa miti. Kila ambaye yuko kwenye jengo hili tunamkabidhi mti wake ili aulinde na autunze. Na leo nimeambatana na balozi wetu wa mazingira hapa, ambaye kazi yake leo nimekuja hapa nimkabidhi unoko tu kufuatilia mti wa mstahiki ni upi, wa diwani Doha ni upi, diwani hawa mti wake uko wapi, wa dasi uko wapi, wa afisa tawala uko wapi. Kazi yake ni kunitaarifu tu imekauka au bado iko hai. Mti pekee ambao hautakauka liwake jua au mvua ni miti miwili tu, wa kwangu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ninafahamu mkono wake huwa ni mzuri sana akipanda miti, ila wengine lazima niwape rai, tunzeni miti tunayokwenda kupanda leo. Ndugu zangu, tutumie fursa hii kuambizana ukweli. Gharama inatumika kutafuta miche hii ya miti. Tukiipanda tuilinde na kuitunza. Nitoe rai kwa idara ya mazingira. Najua toka mwaka umeanza sidhani kama tumeshafika miche 100,000, bado. Tumepanda miche takriban 86,000. Tukiweka na hii 10,000 ndio tunakwenda kwenye miche 96,000. Lazima tuhakikishe kabla mwaka huu haujaisha Idadi ya miche iwe imeongezeka kama maelekezo ya serikali yalivyo. Taasisi zetu zote za umma tupande miti, zahanati zetu tupande miti, vituo vya afya tupande miti, hospitali ya wilaya tulionayo pale Kimara tupande miti ya kutosha. Shule yetu kubwa sana ambayo Dr. Samia anaijenga kwenye kata hii ya Kwembe, shule ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 4 pale, tupande miti ya kutosha. Kwenye kila taasisi ya umma na taasisi binafsi tupande miti. Mwisho, nalo jambo la kuwaomba wenzetu wa Hudefo, maana wakati nawasifia nimeona mkifurahia. Sasa ukisifiwa Afrika, ukisifiwa lazima ujiulize kinachofuata ni nini. Ulaya huko ukisifiwa unajua tu ni acknowledgement. Huku bwana sifa zinaambatana na mzinga. Kwa hiyo nalo jambo la kuwapiga mzinga kidogo. Wilaya yetu ya Ubungo tumepita katika kipindi kifupi ambacho baadhi ya watu wachache wasiokuwa na nia njema wamekuwa wakitukwamisha kwenye kampeni ya kuifanya Ubungo yetu kubakia kuwa safi na salama wakati wote. Tunayo kampeni yetu ya mkoa wa Dar es Salaam, Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Lakini hivi karibuni tumekubaliana kama wilaya ya Ubungo kupitia kongamano la wadau wa mazingira tulilofanya jana, natambua pia Hudefo mlituunga mkono. Jana tumekubaliana kuanzisha kampeni maalum itakayoanza tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kampeni itakayokwenda na jina la Kataa Uchafu, Safisha Pendezesha Ubungo. Kwenye kampeni hii tutakuwa tunaishindanisha mitaa yote 90 na tutakuwa tunatoa zawadi za namna tatu. Kuna zawadi ya mwaka, kila mwaka mtaa ambao utakuwa umefanya vizuri, wamepanda miti vizuri kwenye maeneo yao, wamependezesha maeneo ya umma na binafsi yaliyopo kwenye maeneo yao, wamedhibiti taka ngumu kwenye maeneo yao. Kila mwisho wa mwaka tutakuwa tunatoa zawadi ya pikipiki 2 kwa kila mtaa ambao umefanya vizuri. Na pikipiki moja itakuwa ni mali binafsi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hata akistaafu anaondoka na pikipiki yake. Pikipiki moja itakuwa ni ya mtendaji wa mtaa husika, hiyo itakuwa ni mali ya ofisi. Hiyo ni zawadi ya kwanza ambayo tutakuwa tunaitoa. Zawadi ya pili itakuwa inatolewa kila baada ya miezi mitatu tukifanya tathmini, watu gani wamefanya upendezeshaji kwenye maeneo yetu, watu gani wamepanda miti mingi na wameitunza bado iko hai, watu gani wamehakikisha maeneo yao wamedhibiti taka ngumu. Kila baada ya miezi mitatu tunatoa zawadi. Na zawadi ya mwisho itawahusisha wale ambao wamefanya vibaya. Tunachonga vinyago vitatu vyenye sura mbaya, sura inayotisha, sura inayofedhehesha, sura inayokwaza. Na nimezungumza na wanaochonga vinyago hivi, wameniambia mkuu wa wilaya kuwa na amani, kinyago tunachokuletea kwa hakika kinadhalilisha na kudharaulisha watu. Na kinyago hicho kitawekwa maneno balozi wa uchafu Ubungo. Kila baada ya miezi mitatu tutamzawadia mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mtendaji wake wa mtaa na kamati yao ya mazingira. Tutawazawadiwa kinyago hicho chenye sura mbaya kikiwa kinasema balozi wa uchafu. Na viongozi hao watapata nafasi ya kujinadi kwamba sisi ndio mabalozi wa uchafu Ubungo. Halafu klipu hiyo tutawaomba wadau wa habari waipeleke viral kwamba tunao watu ambao wanatukwamisha kwenye kampeni ya usafi wa maeneo yetu. Rai yangu nayowaombeni sasa kwenye eneo hili, na maombi mawili. Ombi la kwanza, muone namna ya kuendelea kushirikiana nasi kwenye kampeni ya upendezeshaji. Tunazo roundabouts nyingi kwenye wilaya yetu ya Ubungo na pembezoni mwa daraja la Kijazi kule tunalo eneo la Magufuli Bus Terminal, na kwenye baadhi ya maeneo mengine pembezoni mwa barabara Tunahitaji kuwa na bustani ya mfano ambayo itakuwa inasimamiwa, imeanzishwa na kusimamiwa na Hudefo. Hatuna mashaka na ninyi mnaweza sana kwenye eneo hili. Kwa mimi naomba mchague roundabout moja au eneo moja kati ya hayo ambayo nimeyasema, tutengeneze bustani nzuri, kuwe kuna nyasi nzuri. Baada ya hapo mnaweza mkaweka hata viti vya kukaa kidogo. Baada ya hapo mnajibrand ninyi wenyewe. Na ningetamani sana kama mngeanza, nimesikia maneno hapo, mkianza na Ubungo Kijazi Interchange kule pembezoni kule chini kule. Tunahitaji tuwe na bustani za kutosha ndani ya wilaya yetu. Ndoto yangu na matamanio yangu, kwenye baadhi ya maeneo ya umma tuwe na bustani, tuweke viti vya kukaa kwenye zile bustani, halafu tuingeji makampuni ya simu waweke wifi kwenye maeneo yale. Watanzania hawa wa Ubungo wawe na maeneo ya kupumzikia ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Unajua wakati mwingine tunakuwa na stress kwa sababu hakuna maeneo ya kupumzikia. Mazingira yanatengeneza peace of mind. Ukiwa na stress, ukienda kwenye maeneo ambayo yana miti ya kutosha, upepo mzuri, nyasi nzuri, stress zinaisha. Sisi kwa sasa Watanzania baadhi yetu tunazunguka tukiwa na stress. Wengine wanawaza mikopo ya kausha damu, wengine sio wanawaza nini. Badala ya kwenda kwenye taasisi zilizo rasmi kama Fanikiwa na Platinum, unaenda kwenye kausha damu. Sasa huko ni tatizo. Unakutana na mtu amekunja sura muda wote, hana sehemu ya kwenda kupumzikia. Matamanio yetu tuwe na maeneo ya kupumzikia. Tukiandaa kabustani kazuri, unakwenda na smartphone yako, unakuta kuna wifi eneo lile, unaingia YouTube, unaingia Google, unaandika pale Dr. Samia Suluhu Hassan, unaletewa sifa zake, rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania, hodari, shupavu, makini, mahiri, mchapakazi, mitano tena. Unamaliza, unaingia YouTube, hotuba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, unapata pale speech akizungumzia namna ambavyo yuko tayari kuijenga Tanzania. Tumpigie makofi mengi Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wajibu tulio nao sisi ni kuwaomba Hudefo mtusaidie kwenye beautification plan ya wilaya yetu ya Ubungo. Nadhani jambo hili linakubalika Na jambo la mwisho ambalo tunawaomba kwenye tathmini hii ya kila miezi mitatu, kamati yetu itakaa, itatueleza wanahitaji tuwe na zawadi gani ambazo tunazo kama serikali.
kabisa.
Tuone sasa namna ambavyo utawasiliana na wenzetu wa Platinum na wenzetu wa Fanikiwa ili tuone kwa kiwango gani wanavyoweza kutugusa mkono kwenye zawadi za kila baada ya miezi mitatu. Tukiwahamasisha wananchi kupanda miti, basi tutakuwa tumefanikiwa. Mwisho, naomba nitoe rai kwa Watanzania wenzangu wa wilaya ya Ubungo. Jengeni utamaduni wa kupanda miti kupitia kampeni hii tunayoizindua sasa ya Mti Wangu Tanzania Yangu. Miti unayoweza kupanda, miti ya matunda tupande, miti ya kimvuli tupande. Tunza mti huo, utakulinda na utakuheshimisha. Lakini hata miti ambayo inazalisha mbao panda, utakuwa baada ya miaka kadhaa unaweza kuja kuvuna na ukauza.